Hakika umechagua sehemu sahihi kabisa, ni runinga ya TFF katika wakati mzuri kabisa, ukiwa nami Clifford Mario Ndimbo. Naam, na moja kwa moja tunaelekea kwenye mahojiano maalum ambako katika siku ya leo tunatazama msimu kwa namna ambavyo unafika tamati, msimu wa 2022 2023. Ni katika mahojiano maalum sasa, ndio kipengele ambacho tupo na nipo na mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Salumu Madadi, tukiutazama msimu wa 2022 2023 ambao unafika tamati, lakini tukitazama mambo mengi katika msimu huo wa 2022 2023. Mkurugenzi, karibu kwenye runinga ya TFF.
Asante, asante sana.
Naam, msimu wa 2022 2023 unafika tamati sasa. Msimu kiujumla ulikuwa namna gani?
Msimu ulikuwa mzuri, kwa maana ya mashindano na ushindani. Lakini msimu ulikuwa mgumu kidogo kwetu waendeshaji, kwa maana ya ratiba. Matukio yalikuwa yamekamatana kamatana, kwa hiyo tukawa tunahitaji mara nyingine kufanya marekebisho ya hapa na pale ya ratiba zetu. Na hii ilitokana na neema tuliyopata kwenye timu zetu zilizokuwa zinawakilisha nchi, timu zetu za taifa. Kwa hiyo haya, kila neema ina challenges zake. Kwa hiyo kwa upande mmoja tulipata hiyo kazi ya kuitana na kurekebisha, lakini ulikuwa ni msimu wenye ushindani mkubwa sana. Na mpaka sasa ushindani bado upo, pamoja na kwamba tumebakiwa na mechi mbili mbili tu. Ni msimu bora pia kwetu. Yeah.
Kwenye kipindi kilichopita nilikuwa na CEO wa bodi ya ligi kuu, nikazungumza naye kuhusiana kwenye eneo la ratiba.
Yes. Yeah.
Licha ya kwamba kulikuwa na changamoto ya ratiba kwa maana kukamatana, kushikana na ratiba nyingine kuingia katika sehemu ambayo tayari ratiba zilikuwa zimekwisha wekwa, lakini bado hakuna viporo kuelekea mwishoni mwa msimu.
Yeah. Imeshawekwa.
Hili ni jambo kubwa.
Yeah, ni kweli ni jambo kubwa, na ndio maana nasema ilikuwa ni kazi kubwa kwetu sisi waendeshaji kuhakikisha hilo halitokei. Swala la viporo ambalo lilikuwa linatupata kwenye misimu iliyopita lilikuwa kusema kweli ni kero fulani. Tuliwahi kuwa na msimu timu moja na viporo zaidi ya 10. Sasa ile ilikuwa ina shida sana. Lakini mara hii tunashukuru tumekwenda vizuri, na wapongeza bodi na wapongeza vilabu kwa ushirikiano mkubwa tuliopata kiasi kwamba tunamaliza msimu bila viporo. Yeah.
Kuelekea mwishoni mwa msimu wa 2022 2023, ratiba ilibidi kubadilika kwa nyakati fulani, hasa hizi raundi mbili za mwisho.
Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi?
Kwanza ilibidi tukusanye nguvu na resources zetu zote, tusaidie kwa kila njia timu zetu zifike kwenye fainali. Timu ambazo zinakuwa zinawakilisha nchi kwa maana ya Simba, Yanga, ilibidi tutengeneze utaratibu ambao utazisaidia timu zetu kuwa na maandalizi bora ili ziingie fainali. Hatukufanikiwa kuingiza timu zote fainali, lakini timu yetu moja ilipoingia fainali ilibidi mambo mengine yote tuweke pembeni, tuhakikishe timu yetu ya Yanga kwenye Confederation Cup inamaliza fainali vizuri. Na hayo ndo matumaini yetu kwamba kipindi hichi mpaka kufikia mechi mbili za mwisho za kumaliza ligi, Yanga watakuwa wamepata nafasi nzuri ya kujiweka sawa Pamoja na kwamba mchezo wa kwanza tumepoteza, lakini bado tuna imani effort zipo, nguvu zipo, zikitumika vizuri tunaweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo hii nayo ilituchelewesha kidogo kumaliza msimu.
Imewathiri kwa kiasi gani?
Imetuathiri kidogo kidogo sana, kwa maana tumeingilia siku moja ya FIFA dates, kitu ambacho hatukutaka kiwe hivyo. Tulitaka tunamaliza fainali za Azam Sports Federation Cup ndani ya msimu, lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kumaliza ndani ya msimu. Lakini hata vile tumetoka nje kwa wiki moja hivi ya msimu, lakini bado kuna siku moja ilitutatiza sana, na ndio maana fainali hii tumeipanga ichezwe tarehe 12. Tarehe 12 ndio siku ambayo FIFA date inaanza. Kwa hiyo tutapata athari kidogo tu kama vitakuwepo vilabu ambavyo vina mchezaji anayeitwa au anayetakiwa kuripoti tarehe 12 katika nchi yake, kitu ambacho nafikiri hakuna kwa sasa. Yeah, hiyo ndio athari ambayo tumepata.
Ya, wengi wamejiuliza baada ya ratiba kutoka ya Azam Sports Federation Cup ya kwamba tarehe 12 Jumatatu.
Yeah. Yes.
Wengine wakajiuliza kwa nini Jumatatu? Kwa nini isiwe katika siku nyingine?
Yeah. Tungefurahi hata na sisi kucheza weekend, Jumamosi au Jumapili, na hasa kwa Tanga. Kwa Tanga washabiki wengi wanatoka nje ya Tanga. Kwa hiyo watakosa hiyo fursa siku ile ya Jumatatu. Lakini kwa kuwa Jumatatu tarehe 12 ndio siku ya kwanza ya FIFA dates, hatuwezi kuikiuka zaidi. Tutakuwa na athari kubwa zaidi kuliko vile ambavyo tutaforce tucheze pengine nje ya FIFA dates. Maana yake tutavilazimisha vilabu vitumie wachezaji wa ndani peke yake. Tusingepata tatizo na CAF au na FIFA. Tatizo lingekuwa ni vilabu wangelazimika kutumia wachezaji wa ndani wakati vilabu vyao wenzetu wamesajili na kwa ajili ya mashindano yote. Kwa hiyo ili kutoa fursa kwa timu zilizoingia fainali waweze kutumia wachezaji wao wote. Lakini kwa sababu vile vile mechi za ligi zinaisha tarehe 9. Mechi ya ligi inaisha tarehe 9. Si mzigo sana kwa vilabu vingine ambavyo vimepata nafasi ya kuingia kwenye fainali hii ya Azam Federation Cup ambayo Azam na Yanga ndio wanawania ubingwa. Timu nyingine ambazo zitakuwa na wachezaji ambao pengine watakuwa ni sehemu ya tuzo, maanake tuzo nayo imepangwa siku moja na fainali. Kwa hiyo si vigumu sana kuwatunza wachezaji wanne watatu wanaohitajika kwenye tuzo.
Kwa hiyo unatuambia kwamba tuzo za TFF msimu wa 22-23 Tanga.
Yes. Tanga. Ninaamini tutakuwa na sherehe nzuri sana. Moja itakuwa ni fainali yenyewe imechezwa ya FA, fainali ya kufunga msimu. Alafu siku hiyo hiyo ya fainali ya kufunga msimu walio score washindi mbalimbali wanapata tuzo zao na wanatangazwa rasmi. Kwa hiyo itakuwa ni siku moja kubwa sana, si ya kuikosa. Kama ulipo si mbali na Tanga, usafiri ni nzuri kama kutoka Dar es Salaam au na mikoa mingine jirani. Ni siku ambayo kusema kweli isingekuwa ni vizuri mtu aikose.
Turudi hapo kwenye Azam Sports Federation Cup, alafu tutagusa tena hapo kwenye usiku wa tuzo ambao sasa ni rasmi kwamba itakuwa pale Tanga katika siku ambayo pia fainali ya Azam Sports Federation Cup inafanyika kwa maana ya Juni 12.
Wa tuzo.
Maandalizi yakoje ya fainali yenyewe ya Azam Sports Federation Cup?
Maandalizi yanakwenda vizuri, na katika hili nisichoke kurudia kuwapongeza wakuu wa mikoa ya Mtwara na Singida kwa kazi nzuri walioifanya wakati wa nusu fainali.
Wamefanya kazi nzuri sana viongozi hawa, na kwa hiyo ni matumaini yangu wenzetu wa Tanga wakiongozwa na mkuu wa mkoa watafanya vizuri zaidi mpaka kufikia siku ya fainali. Lakini maandalizi yanaendelea vizuri. Nina imani tutakuwa na fainali bora kabisa.
Ukiondoa katika maeneo mengine ya uwanja, tunapozungumzia pitch tunazungumzia eneo ambalo ndiko ndiki inapigwa.
Yeah. Sawa sawa.
Pitch maandalizi yake yakoje?
Maandalizi ya pichi bahati nzuri nayo tulianza zamani kidogo. Tulianza wakati ligi inaendelea. Tuliwapa maelekezo wenzetu wa Tanga wa namna ya matumizi ya uwanja ule wakati wa ligi, na tulishauri wakati ule uwanja usitumike tena kwa matumizi mengine zaidi ya zile siku za mechi. Na tulikuwa na mechi za Champions League, tulikuwa na mechi za ligi kuu. Bahati nzuri hivyo ndivyo walivyofanya, hawakutumia kwa training, hawakutumia kwa chochote. Kwa hiyo uwanja uko green kabisa, na ninaamini mpaka kufikia tarehe 12 utakuwa green zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa pichi hatuna mushkili zaidi. Vijana watacheza mpira kwenye pichi nzuri.
Tunaahidi fainali bora.
Haswa tunaahidi kutimiza objective zetu, maanake tumejiwekea malengo kwamba kila event ya TFF iwe bora zaidi kuliko iliyopita. Kwa hiyo ni matumaini yetu fainali ya Tanga itakuwa bora zaidi kuliko ile ya Arusha. Let us hope so.
Maandalizi mengine yanakwenda vipi ya fainali yenyewe sasa?
Maandalizi mengine makubwa ukiondoa pichi ni maeneo ya majukwaa yanahitaji kuboreshwa kwa kupakwa rangi, maeneo ya vyumba mbalimbali vikiwemo vyumba vya teams, lakini pia tunategemea kuwa na eneo zuri zaidi la VIP, kwamba tutakuwa na lounge tumeadopt pale nzuri tu, mgeni rasmi anaweza baada ya wakati, kabla ya mchezo na wakati wa half time akaja pale na ugeni wake, wakapata chai, wakapumzika kidogo na vitu kama hivyo. Maandalizi hayo yote yanaendelea.
Kwa maana ya uwanja wa Mkwakwani unaboreshwa sasa,
Yeah, tutakuwa na maeneo ya ziada nyuma ya uwanja yanaweza kufanya kazi ya VVIP lounge. Yeah. Na uwanja wenyewe kama nilivyosema, tunafanya juhudi ya kuhakikisha mpaka kufikia tarehe 11 au tarehe 10 huo umekwisha pakwa rangi vizuri
kwa maana maeneo yote sasa ya majukwaa, lakini pia hizo vyumba vya timu pamoja na maeneo mengine.
maeneo yote. Yeah. Exactly. Yeah. Kwenye vyumba vya timu hakuna shida ya rangi, ni maboresho madogo madogo. Kwenye majukwaa yenyewe ndio tunakusudia tuhakikishe yote yamepakwa rangi vizuri.
Mpaka sasa ambako tunazungumza, uwanja wa Mkwakwani umefika asilimia ngapi utayari wake kwa ajili ya fainali?
Ya, kwa utayari wake kwa pichi yenyewe imeshafika 90 plus, haina shida. Kwa maeneo mengine, kwa sababu tutakuwa na temporary VVIP lounge. Hiyo yenyewe ndio bado haijafungwa na haiwezi kufungwa sasa, itafungwa some very few days kabla ya tarehe 12, maybe tarehe 10, tarehe 9, kama hivyo. Hiyo ndio inaweza kufanya maandalizi mengine ukiondoa pichi yawe yako 80% plus.
Kwa hiyo mkurugenzi wa mashindano unatuhakikishia kwamba tuko tayari kwa fainali za Azam Sports Federation Cup 2022 2023.
Tena nasema washabiki wa Yanga wasilaze damu, washabiki wa Azam wasilaze damu, wazifate timu zao wakazione kazi inayofanywa kule Tanga,
Na tuongezea hapo na mashabiki wengine wa mpira wa miguu.
na mashabiki wengine wa mpira wa Tanga yenyewe, wa Dar es Salaam, twendeni tukakutane Tanga.
Naam, Tukigeukia katika upande wa usiku wa tuzo sasa, tuzo za TFF. Umetuhakikishia kwamba tuzo zinafanyika usiku baada ya fainali, kwa maana usiku wa tuzo za TFF.
Yes.
Kwa nini ilifikiriwa hivyo?
Ilifikiriwa hivyo, tulikuwa na kitu kilikaribia kiwe utamaduni kwamba msimu unaisha alafu sherehe za tuzo zinaweza kufanyika baadaye sana, yaani mpaka mtu hata amesahau. Ikaonekana this time tubadilike kwenye sherehe zile zile za kumkabidhi bingwa kombe lake na zawadi zake, ndio iwe siku ya usiku wa tuzo. Kwa hiyo msimu huu ratiba za usiku wa tuzo zitaanza immediate, yani mara tu baada ya kipenga cha mwisho kumalizika. Maana yake wakati tunatoa kombe, wakimaliza ratiba hiyo na ratiba ya usiku wa tuzo zitakuwa zimeanza. Zitaanza kwenye saa 12 hivi au 12 kasoro mpaka mwisho. Kwa hiyo naamini tutakuwa na kitu kimoja kizuri kwenye tuzo, kwa maana itakuwa bado cha moto moto. Yeah.
Watu wanatoka uwanjani wanaenda kujiandaa, wanaingia kwenye usiku wa tuzo.
Wanakwenda kwenye tuzo.
Na usiku wa tuzo itakuwa wapi?
Yeah. Uzuri wa bahati msimu huu usiku wa tuzo utakuwa kwenye maeneo yetu ya kituo cha TFF.
Nyanjani hiyo.
Zitafanyika Mnyanjani kwenye kituo cha TFF mle ndani. Hiyo nasema ni bahati kubwa. Bahati kubwa kwa sababu kwanza imetupunguzia kosti ya kodi mahoteli, lakini la pili jambo lenyewe tunalifanyia nyumbani kwetu. Yeah. Ni kitu kitakuwa cha kufurahisha sana.
Na jambo jingine, wageni ambao watafika ambao hawakuwahi kufika Mnyanjani watajionea uwekezaji wa TFF ambao umefanyika pale Mnyanjani ambao wanakwenda sambamba na Kigamboni.
Yeah. Yes. Exactly. Na ndo maana tumetaka ratiba ya pale ianze mapema, kwa sababu mechi itakusha mapema, kombe litawe kutolewa mapema kabla jua halijazama, watu watakuwa na fursa kuingia kwenye viwanja vya TFF, kwenye center ya TFF, na kwa hiyo ni kweli watapata fursa ya kuona uwekezaji mkubwa uliofanywa na shirikisho.
Na nimeona kwenye ratiba mechi itaanza saa 9 kamili.
Ya mechi itaanza saa 9. Itaanza saa 9 itupe nafasi ya kukabidhi kombe, lakini huwezi kujua miamba hii itamaliza ndani ya dakika 90 au itakuwa na nyongeza. Tunataka vitu vyote vifanyike na tuvimalize pale uwanjani kabla jua halijazama.
Kwa maana ya shughuli nyingine zote, kwa maana kumkabidhi yule atakayebeba kikombe, medali na vitu kama hivyo.
Exactly. Naam.
Naam. Unawaambia nini watazamaji ambao wanafuatilia sasa hivi TFF TV kuhusiana na msimu wa 2022 2023 fainali za Azam Sports Federation Cup, usiku wa tuzo?
Azam wamejipanga sana, lakini Yanga ni wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo mkubwa na ni mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo watu waje wajionee wenyewe uhondo huo, waone ubora wa ligi yetu, kwa sababu ni kipimo vile vile cha kuonesha kweli ligi yetu inapotajwa ni ligi bora barani Afrika, ni bora kweli. Watu watashuhudia hilo kwenye fainali hii ambayo mwenyeji ni Azam na mgeni ni Yanga. Shughuli pevu itakuwa.
Na mwisho tutahitimisha kwa baada ya makombe uwanjani, maanake tunapeana tuzo sasa pale.
Tunakwenda kwenye tuzo.
Utaratibu ukoje kwa wale ambao ni nominees?
Ya bahati nzuri kamati nafikiri imeshamaliza kazi yake kunominate, kamati husika, na utaratibu mzima utatangazwa na kamati hii ya uendeshaji. Tunayo kamati ya nominees, lakini pia kuna na kamati nyingine Ya kuandaa hili jambo,
Kamati ya tuzo,
kamati ya tuzo. Kwa hiyo naamini kamati ya tuzo ndani ya siku chache watatoa taarifa za kutosha zaidi, mwelekeo wote, akina nani, mgeni rasmi atakuwa nani, itakuwaje.
watatupa mwelekeo tunakwendaje.
Hiyo ni nafasi yao kwa sasa, lakini naamini wameshafanya kazi nzuri, wamefanya vikao na nadhani leo kuna kikao pia. Watatoka na programu nzuri, programu ni thabiti kabisa, si ya kukosa kwa kusema kweli. Ukipewa kadi usiipuuze.
Idara ya mashindano, mnaridhika na msimu wa 2022 2023?
Ya, tunaridhika kwa mambo mawili. Kwanza, kuna ushindani mkubwa umejitokeza baina ya timu, lakini pia tunashuhudia tabia njema za wachezaji wetu kwa maana ya ushindani. Yaani kila mechi ukiangalia kiwango cha ushindani cha mchezaji mmoja mmoja ni kikubwa zaidi pengine kuliko misimu iliyopita. Kila mchezaji anataka kufanya vizuri na sisi makocha inatupa faraja kidogo ni kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wanashika maelekezo ya makocha wao, kwa maana ya tactical discipline kwenye vilabu vyetu imepanda sana.
Sawa, ni kushukuru mkurugenzi kwa wakati mzuri ambao tumekuwa pamoja, lakini pia umetupatia jambo kubwa kwa maana ya kuhusiana na fainali za Azam Sports Federation Cup, lakini kuhusiana pia na usiku wa tuzo.
Shukran, shukran kwa nafasi hii. Niwatakie washiriki wote wa fainali na watuzo ushiriki mwema inshallah.
Naam, basi hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha mahojiano maalum na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salumu Madadi. Naam, huyo ni mkurugenzi wa mashindano wa TFF kama nilivyokuambia, Salumu Madadi, ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na msimu wa 2022 2023, fainali za Azam Sports Federation Cup pamoja na usiku wa tuzo ambao ni rasmi sasa ni Tanga katika siku ya fainali Juni 12 kwenye viwanja ama kwenye kituo cha ufundi cha TFF Mnyanjani pale jijini Tanga. Na moja kwa moja tuondoke hapo sasa, tutazame katika eneo la ufahamu wa sheria za mpira wa miguu, tukitazama leo swali lililopo ubaoni ambalo pia ukipita kwenye majukwaa mbalimbali ya TFF unaweza kupata elimu hiyo ya sheria hizo za mpira wa miguu ama ufahamu wa mpira wa miguu. Leo hii swali linasema, baada ya mechi kumalizika na kanuni za mashindano kuhitaji kumpata mshindi, ni timu gani itaanza kupiga penati? Ndio swali lililopo. A inasema mwamuzi atasimamia zoezi la kupiga kura na timu itakayoshinda itaamua kuanza kupiga penati au mlinda mlango wao akaanze kuzuia. B, timu iliyoshindwa kwenye zoezi la kupiga kura itachagua timu gani itaanza kupiga penati. C, timu iliyoshindwa kwenye zoezi la kupiga kura itachagua timu gani itaanza kupiga penati. Na D inasema nahodha wa timu iliyokosa kwenye zoezi la upigaji kura kabla ya kuanza kwa mchezo atachagua timu gani itaanza kupiga penati ya kwanza. Hilo ndilo swali jinsi ambavyo limeuliza, na ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya TFF unaona namna ambavyo wengi wamejaribu kulijibu swali hilo la ufahamu wa sheria za mpira wa miguu. Lakini jibu lake ni A ambalo linasema mwamuzi atasimamia zoezi la kupiga kura na timu itakayoshinda itaamua kuanza kupiga penati au mlinda mlango wao akaanza kuzuia. Hilo ndilo jibu la swali letu la wiki hii. Tafadhali endelea kupita katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter, TikTok pamoja na Facebook.
Ili kuweza kupata elimu mbalimbali kutoka kwa TFF. Lakini endelea kutufuatilia kupitia kwenye runinga hii ya TFF ili kupata elimu mbalimbali za mpira wa miguu. Basi hivyo ndivyo ambavyo tunafika tamati. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Unaweza kunipata kwenye Instagram, Twitter, TikTok pamoja na Facebook. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama ambaye pia naye unaweza kumpata kwenye Instagram, TikTok, Twitter pamoja na Facebook. Asante kwa wale wote ambao wameshiriki kuweza kuhakikisha kwamba unapata mambo haya. Asante.